Naitwa Menrad Rweyemamu, ni afisa sheria mkuu wa BRELA ambao ni wakala wa usajili wa biashara na leseni. Leo tuko Mwanza kama ulivyouliza kwamba kwa nini tuko hapa. Tuko hapa kwa sababu masuala ya kampuni ni masuala muhimu katika kukuza uchumi wa nchi, ukizingatia kwamba kampuni ni chombo cha kufanyia biashara na ni chombo pia cha kuleta mitaji. Mitaji inaweza ikawa inatoka humu nchini, mitaji inaweza ikawa inatoka nje ya nchi. Kwa hiyo kampuni inatumika kama chombo cha kuleta watu pamoja wenye nia ya kufanya biashara pamoja na kuleta mitaji yao ndani ya kampuni na kufanya biashara. Kwa hiyo mitaji kama nilivyosema inaweza ikatoka nje ya nchi, inaweza ikatoka nchini. Sasa katika hilo BRELA ndo mlezi, msajili wa makampuni ambaye ndo chief, ndo afisa mtendaji mkuu wa BRELA, ndo mlezi wa makampuni na ndiye anayesimamia sheria na kanuni za kampuni pamoja na majina ya biashara. Kwa hiyo tuko hapa leo kwa sababu ya dhana mpya ya wamiliki manufaa. Mwaka jana tulikuja, tulitoa elimu na tulikutana na wadau. Tunawashukuru wadau wa Mwanza, wamekuwa wakitupa support kubwa mno. Kila tukija unaona mwitikio ni mzuri sana, na leo tuna mwitikio mzuri sana wa wadau wetu wakiwemo wanasheria, washauri wa biashara, washauri wa masuala ya kodi na wamiliki wa makampuni wenyewe. Kwa hiyo lengo la leo ni kuhakikisha kwamba tunawapa elimu kuhusu umiliki manufaa wa kampuni, ambapo ni swala ambalo limetokea kimataifa kwamba tufahamu mitaji ya kampuni inatoka wapi. Kwa hiyo ni kuongeza uwazi zaidi kwenye kampuni. Kama mtu ameleta mtaji wake ananufaika na kampuni, tuweze kumfahamu. Kwa hiyo ndo tumekuja leo, ndo maana tuko na wanasheria ambao ni kiungo muhimu kati ya makampuni na BRELA, kwa sababu wanasheria ndo wanafanya hizo kazi, washauri wa biashara ndo wanakuwa kiungo chetu, washauri wa masuala ya kodi ndo wanakuwa kiungo chetu. Kwa hiyo leo tunawapa elimu ili waweze kuwa na uelewa na pia watuambie changamoto walizokutana nazo katika kuwasilisha hayo matamko ya wamiliki manufaa. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba kama taifa tunaendelea kutii miongozo ya biashara ya kimataifa. Tanzania sio kisiwa. Tanzania ni sehemu ya dunia na lazima tuende pamoja pale ambapo tunaona kwamba kuna haja ya kufahamu mitaji inatoka wapi, kuna haja ya kuhakikisha kwamba Tanzania isitumike kama sehemu ya kutakatisha fedha, kuna haja ya kufahamu kwamba Tanzania isitumike, uwekezaji unaofanyika Tanzania usitumike katika kufadhili ugaidi, uwekezaji unaofanyika Tanzania usitumike katika kutengeneza silaha za maangamizi ambayo inaitwa proliferation of treaties. Kwa hiyo ndio maana tuko hapa leo kuhakikisha kwamba sasa na makampuni yetu yanatekeleza hilo hitaji.
Naitwa Daniel Lucas Machunda, mimi ni kaimu katibu tawala wa mkoa. Awali yote sisi uongozi wa mkoa wa Mwanza tunawashukuru sana wenzetu wa BRELA, tunamshukuru sana afisa mtendaji mkuu wa BRELA kwa kuleta warsha hii hapa Mwanza kuja kuongea na wadau mbalimbali kuhusu masuala ya usajili wa biashara na masuala ya leseni katika mkoa wetu wa Mwanza. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana na tunawaomba waendelee kuongeza wigo wa kuja kutoa elimu hii kwa wananchi wetu, kwani inawasaidia sana katika kuboresha biashara zao. Kama tunavyofahamu kwamba mkoa wetu wa Mwanza na mji wetu wa Mwanza hapa sasa hivi ndio kitovu cha biashara katika ukanda huu wa Ziwa. Kwa hiyo mji unakuwa, shughuli za biashara zinaongezeka. Kwa hiyo wenzetu wa BRELA wanapokuja kuongea na wananchi wetu na wadau mbalimbali wanaohusika na masuala ya biashara katika mkoa, inasaidia serikali katika kuwafikishia wananchi huduma hii nzuri na wananchi kufanya biashara zao katika mazingira mazuri. Sababu wajibu wa serikali ni kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanafanya biashara katika mazingira mazuri na bora. Lakini hata hivyo baadhi ya wadau wenye makampuni wamekuwa wakati mwingine hawatumii vizuri fursa hii walionayo. Kwa mfano wengine wanatumia kutokuwa na taarifa nzuri za kodi, wanakwepa kodi, unaenda kununua TV ya shilingi 600,000, unaambiwa bwana, kama unataka risiti nikupe 600,000 hiyo, ukitaka risiti basi nani, kama hutaki nikuandikie risiti ya 200,000. Kwa hiyo mtu ananunua TV ya 600,000 lakini anapewa risiti ya 200,000. Kwa hiyo pia imekuwa ni changamoto. Wengine pia wanatumia fedha haramu kupitisha kwenye biashara na kadhalika, na au fedha zinazofadhili masuala ya ugaidi. Kwa hiyo wenzetu wa BRELA sasa wanakuja kuongea na wadau mbalimbali katika kuwaelimisha kuhusu katika haya maeneo na ufanyaji mzuri wa biashara katika maeneo yao, kusudi basi waweze kupata tija na kuleta maendeleo ya kwao binafsi na maendeleo ya taifa kwa ujumla. Kwanza wito wetu kwetu, wito wa serikali tunaotoa kwa wafanyabiashara ni kwamba kwanza tunawahakikishia kwamba serikali ya mkoa wa Mwanza itaendelea kuwa karibu na wafanyabiashara wote na kuhakikisha kwamba tunaweka miundombinu mizuri ambayo ndio wajibu wa msingi wa serikali wa wao kufanya biashara. Huo ndio wajibu wa msingi, na sisi kama mkoa kupitia mamlaka zetu za serikali za mitaa na wadau wengine Ni kuendelea kuweka miundombinu mizuri ya wafanyabiashara wote kufanya biashara katika mkoa, lakini pia kuwaomba watumie hii kliniki ya BRELA ya siku 3 kujitokeza kwa wingi pale Rock City Mall kwenda kupata elimu na kuonana ana kwa ana, ili changamoto ndogo ndogo ambazo wanakutana nazo basi waweze kuzipatia ufumbuzi.